Mbao wenyewe mchezaji amehojiwa hapo, anasema kwamba nafasi tumezipatapata angalau kidogo, lakini tumeshindwa kuzitumia, tumeshindwa kushinda. Wenzetu wametumia nafasi moja tu, na hiyo hiyo ambayo imewafanikisha kuvuka kuingia hatua ya 16 bora. Jinsi ambavyo mchezo wenyewe umekuwa salama kwa upande wako, dakika 45 za kwanza na hizi dakika 45 za pili, kiuchezaji nini ambacho kilikuwa ni tofauti?
Jambo kubwa Yanga walivyojitahidi kufungua ama kuonyesha madhaifu ya Mbao na akaweza kupata goli, lakini Mbao walibakia kuwa vile vile, walicheza kwa kipindi au kwa nyakati tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kama walikuwa hawana mpira walikuwa wanarejea kurudi katika nusu yao na kuendelea kujilinda zaidi, lakini wakipata mpira walikuwa wanafanya transition ya mpira sio kwa uharaka huo, lakini walikuwa wanajitahidi at least kufika katika robo ya timu pinzani. Kwa hiyo kwa mazingira jinsi mchezo ulivyokuwa, hakuwa na mabadiliko makubwa sana, ila Yanga waliongeza tu uharaka, lakini pia wakaongeza uhatari katika eneo la mwisho, na ndio maana tukaweza kushuhudia wakapata na goli na wakapata goli.
Wakapata goli.
Sawa mwenyewe, wakapata goli. Kwa mazingira yalivyo, unaona ubora ndio ambao ulikwenda pia kuamua namna gani ya kuwini battles ya mipira katikati mwa kiwanja, namna gani ambavyo tumeshuhudia umiliki wa mchezo umekwenda zaidi kwa Yanga kwa sababu walikuwa wamewini katika kila eneo. Niliwaona Mbao katika maeneo mawili walikuwa wanataka kutuonyesha taswira zao mbili tofauti. Taswira ya kwanza kutaka kwenda kufika kwenye miili ya wachezaji wa Yanga, lakini taswira ya pili wakipata mpira walikuwa wanajaribu kucheza kwa wakati. Kwa hiyo hizo momenti mbili tofauti zilishindwa kuklik kwa pamoja na kufanya mchezo kwa katika upande wao zaidi, na hatimaye wakajikuta kwamba wao sio bora kiwanjani, ndio maana wakapoteza. Umemzungumzia nahodha wa Mbao, anasema kwamba mpata nafasi moja wameshindwa kutumia nafasi ambayo ilitengenezwa kipindi cha kwanza. Nafasi ilitengenezwa na yule bwana mdogo jezi namba 10 Nasri akaenda kudaka Abdul Msheri, lakini Yanga katika nafasi tatu za on target ambazo wamezipata moja imekuwa goli.
Nasri.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba walikuwa compact kiasi gani katika eneo la ulinzi na kuto kuruhusu kufanya makosa hapa na pale, ambao kama mtu hauko bora huwezi kuifungua hiyo safu ya ulinzi ambao walikuwa nayo Mbao, kutokana na watu wengi ambao walijaza nyuma. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa upande mmoja, lakini kwa mkakati maalum wa huu upande mwingine ambao walikuwa wanajilinda kwa nidhamu ya hali ya juu, kuto kuruhusu mvua ya magoli, kama ambavyo watu wengi tulitabiri kuona kwamba pengine Yanga angepata zaidi ya magoli mawili, kwanza kutokana na ubora waliokuwa nao Yanga, lakini pia kutokana na ligi ambao wanacheza Mbao, lakini pia kutokana na rhythm ya kupata matokeo, ubora safu ya ushambuliaji wa Yanga, lakini pia na madhaifu yalionekana katika safu ya ulinzi kwa upande wa Mbao. Kwa hiyo ni mechi ambayo aliyetarajia kushinda, tulitarajia kumwona anashinda, ameshinda mechi licha ya kwamba sio kwa magoli mengi, ni kwa goli moja ambalo kwenye hii hatua ya haya mashindano nasema kwamba lazima ushinde ili uende katika hatua inayofuata. Haijalishi utashinda ushindi wa namna gani, aidha kwa mpira uliokufa au kwa goli zuri la acrobatic ama utashinda kwa mikwaju ya penalty, ili mradi umekwenda, ndiko ambako pinzani anaweza kuona ukiwa unaongezeka zaidi. Kwa kwangu mimi, timu bora kiwanjani Young Africans ameshinda mechi dhidi ya timu ambayo ililazimika kupaki basi kwa muda mwingi kuzuia mashambulizi na magoli yasiyo mengi.
Haya, tulikuwa tunategemea, sio kutegemea, tulikuwa tunadhani na sio kudhani, tulikuwa tuna Na sio kutarajia, tulikuwa tuna wala sio kufikiria, wala sio kuwaza, tulikuwa tuna hofu, tulikuwa na hofu kwamba huenda matokeo ya ajabu yangetokea kwa timu hizi kubwa.
Tarajia. Fikiria. Tunawaza. Bashiri. Aha.
Yanga ameshavuka kiunzi tayari, tutegemee kesho kutakuwa na mchezo wa aina gani? Simba wakicheza dhidi ya Dar City watafanikiwa kuruka kiunzi na wao?
Nafikiri target ndizo ambazo zinawafanya zile yale malengo, objectives, zinawafanya timu hizi kubwa mbili zipambane kwenye hizi hatua.